Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Jonh Mnyika, mbunge wa Kibamba.
Wananchi wa Mloganzila waliopisha ujenzi wa MUHAS hawakulipa fidia ya ardhi na wapo wenye madai ya kupunjwa fidia ya maendelezo. Je, ni lini wananchi hao watapewa malipo yao kama serikali ilivyoahidi? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Angeline Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la ndugu Jonh Mnyika, mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Nitajibu swali lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Ahadi ya kuwalipa fidia ya hisani au mkono wa heri iliyotolewa na serikali mnamo tarehe 20 Mei 2015 italipwa baada ya kupata fedha. Malipo haya hayajafanyika kutokana na ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia ililipa kiasi cha shilingi bilioni 867,904,700 kwa ajili ya fidia ya maendelezo katika ardhi kwa wananchi 1919 katika kipindi cha mwaka 2008 mpaka 2010. Aidha, mwaka 2011 serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 610,374,700 kwa ajili ya fidia ya wananchi 619 waliosalia. Fedha hizi zililipwa kama fidia ya maendelezo kwa wananchi waliokuwa wamewekeza ndani ya shamba ambalo lilikuwa ni mali ya serikali. Serikali haidaiwi mapunjo kwa kuwa fidia ilishalipwa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Mnyika.
Mwenyekiti, nashukuru. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri katika sehemu A ya swali hajajibu swali. Niliuliza ni lini hii fidia ya hisani italipwa, lakini hajajibu ni lini. Na Mheshimiwa Lukuvi, Waziri wa Ardhi, atafahamu kwamba jambo hili ni ya muda mrefu. Mwaka 2009 aliyekuwa waziri wa ardhi wakati huo Chiligati aliahidi wangelipwa milioni 9, hawakulipwa mpaka mwaka 2015 wananchi wakaandamana kwenda wizarani, serikali kaahidi kulipa milioni 2 badala ya ile milioni 9. Sasa sehemu A ni vyema waziri akajibu ni lini hasa serikali italipa hii fidia, au inataka sasa, kwa kuwa wakati ule tuliandamana kwenda Wizara ya Ardhi, sasa tuandamane kwenda kwa Waziri Magufuli ajibu ni lini hasa hii fidia italipwa. Katika sehemu B ya swali, serikali imesema kwamba haidaiwi mapunjo ya fidia ya maendelezo. Hili jibu la serikali ni jibu la uongo. Mwezi Aprili mwaka 2014 tulikuwa pamoja na Rais Jakaya Kikwete pale Mloganzila. Jambo hili likajitokeza na rais akataka vielelezo. Rais tukamkabidhi vielelezo, na sio rais tu, wizarani kuna fomu, nakala za fomu za watu ambao kimsingi walipunjwa fidia za maendelezo kinyume kabisa na thamani halisi ya mali zilizokuwepo. Sasa kwa sababu serikali imejibu uongo hapa bungeni, je, serikali iko tayari kurudi kwenda kuchunguza malalamiko ambayo yako tayari wizarani, vielelezo vyote viko wizarani, na ikalipa fidia ya maendelezo pamoja na kujibu maswali kwa ukweli?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali lake A analosema kwamba sikulijibu. Nadhani katika majibu ya awali nilipojibu sehemu A na B nimesema kwamba watalipwa baada ya kupatikana fedha, na hii haijalipwa kutokana na ufinyu wa pesa. Sasa siwezi kuweka commitment ya serikali hapa.
Swali ni lini?
Siwezi kuweka commitment ya serikali wakati ninatambua wazi kwamba haya mambo yanakwenda kwa
Mheshimiwa Mnyika, muda wako, subiri.
Ajibu swali, swali ni lini?
bajeti. Kama haliko katika bajeti siwezi kukwambia ni kesho tutalipa
Mheshimiwa Mnyika.
Bajeti ya lini sasa?
au kesho kutwa.
Unajua Mheshimiwa Mnyika, unakaa nje ya bunge siku nyingi sana, ukirudi hujui kuna kanuni humu ndani. Mheshimiwa Lissu, kaa chini. Endelea Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio nilitaka kutoa ufafanuzi huo kwa sababu ukisema unaweka commitment leo na pesa haijapatikana, utakuja kusema baadaye kwamba tumedanganya bunge, na sisi hatutaki kudanganya bunge. Na katika majibu yangu pia hakuna mahali ambapo tumedanganya bunge. Kwanza kwa sababu hata hao unawasema wamekuwa wakija sana ofisini wakidai madai yao, na tunawaambia nini kilikwisha fanyika na mpaka sasa kitu gani ambacho wanadai. Lakini ukiangalia pale hakuna mapunjo ambayo wanatakiwa walipwe, isipokuwa Ile iliyosemwa ya hisani ambayo tunasema watakuja kulipwa baada ya kupatikana ndio hiyo ambayo serikali inaifanyia kazi. Kwa hatuwezi kusema kwamba kuna watu walipunjwa, na ukizingatia kwamba eneo lile hata ambalo wanalipigia kelele bado ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya serikali, ilikuwa ni viwanja vya serikali, isipokuwa kulikuwa na vijiji vilivyokuwa vinatambulika mle, na ndio maana serikali ikawa tayari kuweza kulipa maendelezo katika yale maeneo waliokuwa nayo.
Asante Mheshimiwa Mnyika, kama huridhiki na swali, kanuni zipo very clear. Kanuni 45 ukishuka mpaka fasili ya 3 inakupa fursa kuiomba tena serikali kama hujaridhika. Huna haja kumjibu wakati waziri ana nini.
Nimeuliza tena na tena toka 2011.
Waheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwisha sana. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Esther Lukago Midimu.
Wilaya ya Maswa ni moja ya wilaya kongwe hapa nchini, lakini haina kituo cha polisi cha wilaya. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga kituo cha polisi cha wilaya? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamad Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo wilaya 162 na kati ya hizo tumefanikiwa kujenga vituo vya polisi katika wilaya 97. Serikali ina mpango wa kujenga vituo vya polisi katika wilaya 65 zilizosalia kutegemeana na upatikanaji wa fedha. Hata hivyo, tumepata jengo ambalo litafanywa kuwa kituo cha polisi cha wilaya wakati tukisubiri utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Mheshimiwa mbunge avute subira hadi hapo hali ya fedha itakapokuwa nzuri, tutakamilisha ujenzi wa vituo vya polisi katika wilaya zilizosalia, Maswa ikiwa ni miongoni mwao.
Mheshimiwa Midimu.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa namshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya kuridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kituo cha polisi cha Maswa ni cha muda, kiko kwenye hifadhi ya barabara ambacho kinaweza kikabomolewa wakati wowote ili kupisha ujenzi wa barabara. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha kudumu? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile tatizo lililopo wilaya ya Maswa liko sawa kabisa na tatizo lililopo wilaya ya Itilima, hakuna kituo cha polisi cha wilaya. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha polisi cha wilaya ya Itilima?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Waheshimiwa wabunge, muda wetu wa maswali umekwisha. Hili ndio swali la mwisho na ndio majibu ya mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili kwa pamoja ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Midimu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Esther alitaka kujua ni lini serikali itajenga kituo cha polisi Itilima pamoja na kituo cha kudumu Maswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjulishe Mheshimiwa Esther kama kwamba kama nilivyojibu katika swali langu la msingi ni kwamba tunatambua upungufu wa vituo 65 nchi nzima katika wilaya 65 ikiwemo Maswa na Itilima. Kwa pale ambapo tutafanikiwa kuweza kupata fedha za ujenzi huo, tutatoa kipaumbele katika maeneo hayo kama ilivyo maeneo mengine ya wilaya zilizobakia 65 ambazo hazina vituo vya polisi mpaka sasa hivi.